Habari za sasa, labda tueleze wakazi wa kule wanasema nini kuhusiana na hamahama ya vyama vya kisiasa na wale ambao ni viongozi mbalimbali.
Naam, Chichi, shukran sana. Hapa nikiweza kuhusisha wenyeji kutoka mji wa Nyahururu katika mjadala wa siku ya leo, ningependa kupata hisia zao ni zipi kuhusiana na tabia au hulka za wanasiasa kuhamahama vyama inapokaribia uchaguzi au inapokaribia msimu wa uchaguzi. Karibu ndani ya TV47, ukianza kwa kujitambulisha jina lako, tueleze, je, unahisi ni kwa nini wanasiasa inapokaribia wakati wa uchaguzi wana hii hulka ya kuhamahama vyama?
Asante. Kwa majina naitwa Jafeth Mudonyi na mimi ni mkaazi wa hapa Laikipia, na nashukuru sababu ya swali ambalo umeliuliza. Ni ukweli ya kwamba wanasiasa wana tabia ya kuhamahama vyama. Tangia tulipoanza mfumo wa vyama vingi vya kisiasa, Wakenya wenyewe ama wanasiasa hawajiamini kwamba wanaweza tumia chama kimoja kwa muda mrefu. Kwa hivyo utakuta wanasiasa ni wale wale, lakini wanahama vyama, lakini tabia bado ni ile ile. Kwa hivyo ni kawaida na hamna tofauti. Yes.
Kwa maoni yako unahisi ni mambo gani haswa yanayochangia wanasiasa hawa kuhamahama vyama?
Ukweli ni kwamba kuna vyama ambavyo ni regional. Kwa hivyo kila wakati kunakuwa na outfit per region, unakuta wana chama mpya. Na kwa hivyo sisi wanasiasa ama wananchi, we are so emotional, so we look towards the party that is within the region. Ndio sababu utakuta kila wakati wanasiasa wanahama vyama, lakini ni wale wale tu. Ndio.
Asante. Na bwana, ukikaribia hapo, ukianza kwa majina, tueleze unahisi kuwa ni jambo jema kwa wanasiasa kuwa na hii tabia ya kuhamahama vyama?
Kwa majina mimi ni kijana anayewania kiti cha MCA hapa Igometi, Anthony Mwangi, kijana Gen Z. Na kusema kweli inalingana na ambaye anaangazia. Kwangu mimi naona si jambo la busara ambavyo tunahamahama vyama, maana demokrasia ambazo zimekomaa utapata kwamba chama moja kimekuwa kwa muda mrefu miaka 100 na kile chama policy zake ni zile zile, hazijabadilika kutoka mwanzo hadi sasa. Kwa hivyo ambavyo unaamini mimi mlengo wangu ni huu, mimi naamini haya, utakuwa unaendelea na yale maadili hadi mwisho. Lakini siasa yetu haijakomaa, ya kwamba siasa yetu ni ya ukabila mwingi sana. Saizi ambavyo unaona wanasiasa wametugawanya katika vikundi vya vikikabila. Kama huku sisi wanamlima, sisi ni watu wa DCP. Na kama hauko mrengo wa DCP, hata uwe wewe ni Yesu utatuletea mabadiliko, ukuje useme bahari nitaigawanisha, hatutakupa kura. Maana hapo ndo siasa yetu imefika. Kwa hivyo wanasiasa ambao ni viongozi wanaongoza watu, hauna jambo unaweza fanya, lazima ufuate ambavyo watu wako wanakuambia. Kama wanakuambia ni pale, lazima uingie pale na ufuatane na ule mustakabadhi ambao unapewa mahali pale. Maana tunasema bendera hufuata upepo. Hivyo ndo wanasiasa tunakaa bendera. Upepo ukipeperuka hii pande, tuko ile pande.
Asante. Naam, Chichi, kama vile ambavyo umesikia, hayo ni maoni ya baadhi ya vijana ambao wana nia ya kuwania viti tofauti katika kaunti hii ya Laikipia, wakisema kuwa wao kama wanasiasa wamelinganishwa na bendera ambayo hufuata upepo. Kutoka kwangu mie Laban Muhinda nikiwa hapa mjini Nyahururu, huku ni kaunti ya Laikipia, sina la kuongeza la kuregesha usukani kwako Chichi.
Naam, shukran sana Laban kwa kufanya mazungumzo hayo. Nitarejea hapa studioni. Tunaweza kusikia.